Hapa ni ITV, kipindi Hawavumi Lakini Wamo. Mwenyeji wako ni mimi Rajab Zomboko na kukaribisha, karibu tuwe sote. Unaitwa nani?
Naitwa mwimbaji Tumaini Mufumu au Rais Mtarajiwa.
Naam, Rais mtarajiwa.
Ndio.
Aya, rais wa nini? Wa nchi au wa bao? Maana kuna rais hata wa bao, kuna rais wa
Baadaye nitakuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ala, hongera, ndoto yako nzuri hiyo.
Asante.
Haya, na wewe unaitwa nani?
Naitwa Kisa J.
Kisa J.
Ya,
Sawa, na wewe unafanya muziki gani?
naimba Bongo Flava.
Bongo Flava.
Ya.
Haya, hebu kwanza nipe kwanza nyimbo kama za wanamuziki wawili watatu hivi nione sauti yako hapo iko vipi.
Sauti na tabasamu lako vinanifanya nikukumbuke, kinachoniumiza mwenzako, unapolia chozi sifute, mapenzi sithani mimi, kilichobaki ni uadui, mbona utamani kwa nini? Kwenye mazi umegeuka tui, nami nina moyo napita siku miaka mingi sijakuona, nami nina moyo mama. Wanasemaga mapenzi safari, unavyopita ndo jinsi najongea, ila nendapo ni mbali, sijui katafika sababu natembea. Nilivyosikia gabali, nikisikika na kesha na ngojea, akabali kijalali.
Umeanza muziki mwaka gani?
Nimeanza muziki mwaka 2013,
Umetuletea wimbo gani hapa?
wimbo wa Usinielewe Vibaya.
Safari yako mpaka kutuletea wimbo wa Usinielewe Vibaya umepitia njia gani na njia gani mpaka ukatengeneza hiyo kazi yako, njia zako ulizopita?
Njia za muziki ambayo nilipita kwamba nilikuwa tangu nipo shuleni, kifupi nilikuwa bwana, mimi najisikia napendaga sana muziki. Afu nikiwa nasikiliza kama nyimbo za wasanii wenzangu, waga kuna kitu kama kinanijia fulani, najisikia kweli ngoma iko moyoni, mpaka muda mwingine najikuta machozi yananitiririka pasipokuwa na sababu. Ilifika kipindi bwana nikakutana na watu ambao wanaelewa mambo ya muziki, wakawa wananipeleka studio, kwenda studio wakawa wananitengenezeshia biti ikawa natengenezewa biti, huwa nafanya mazoezi kama kawaida hivyo, nikiwa nipo vizuri naenda studio naanza kurekodi. Ilikuja kutokea sehemu moja, kuna tangazo lilikuja la mashindano Manzese kule. Nikachukua fomu kwa shilingi 25,000. Kuchukua fomu nilienda Manzese kwenye mashindano nikashinda. Kushinda nikapewa kufanya kazi bure kwanza hiyo. Ndio nikafanya hiyo ngoma Usinielewe Vibaya Nata Time, kama unaipata. Ni studio kubwa sana ambayo inatamba sana. Nimefanya hiyo kazi, kutoka hapo nikaanza kuwa nafanya kazi zangu mdogo mdogo, kipato kidogo nachokipata vile ninavyokipata naenda kule studio, kawa natoa kidogo mpaka nakuja kutimiza pesa ambayo wanalikodia pale. Mwisho wa siku bwana nikawa najikuta mdogo mdogo najuana na watu huyu huyu pale na pale nini kidogo, nikawa na uwezo kidogo. Japo producer wangu ambao alikuwa ameniwezea kimziki ambao nafanya, Mungu alimpenda kuliko sisi kamchukua. Basi nikawa sina jinsi. Basi mdogo mdogo kama hivyo nikaenda, nimekuja nikapatana na producer mwingine. Producer yule akaanza kunitengenezea kazi, na yeye mwenyewe yuko vizuri kiukweli, ananifanyia kazi nzuri mtani, watu wanasikiliza kazi zangu, nazidi kusifiwa sana mtani. Ila katika mizunguko yangu kuzunguka hivi, ikawa nipo sehemu fulani nimekaa, kama vile unavyojua ukienda kama saluni kunyoa nini, kuta foleni, unakaa unasubiri watu wananyoa, we kama umefikia wa kunyoa unakaa pale unanyoa.
Kwa hiyo sasa hivi unarekodiwa na producer mwingine sasa.
Ya, sasa hivi nina producer mwingine.
Huu wimbo umerekodiwa na producer gani sasa ambao umeuleta?
Huu ambao nimeuleta nilirekodiwa na huyo producer marehemu aliyofariki. Naona
Unaitwaje?
unaitwa Usinielewe Vibaya.
Kwa hiyo sasa hivi unaishi Dar es Salaam kwa muziki?
Ya, kazi zangu ni muziki kwa sasa hivi nafanya, ila
Unapata kipato kwa muziki kupitia wapi?
kipato ninachokipata kwa muziki, na maana kuna kazi fulani naifanya, kazi ya rangi nini kidogo, nikipata kidogo kama kazi ya rangi kuskimu na skimu, piga rangi na piga rangi, bodi nafunga.
Yani kwenye muziki ushaanza kuingiza hela.
Ya, kimuziki bado sijaanza kuingiza hela, lakini kwa watu ambao wananifahamu wananiita kwenye shosho hizi, lakini kidogo ile kidogo napata, sijapata pesa kunilizisha kiufupi yani. Ni kidogo kwa sababu mtu anaweza kunipigia simu Kisa J, Nina shughuli yangu fulani, kama unaweza kunisimamia kwa bei gani mwanangu, kunipigia show pale, changamshe watu nini, kama makumbi mabasi unajua. Kama zile Ijumaa, Jumamosi, naona bwana pale napataga show. Nikipewa 50,000 sio mbaya. Nakimbia nao naitafuna kidogo, na navoitafuna mimi sikai nao mfukoni, kwa sababu pale nimevuna kidogo, kila ambacho nimekivuna nashukuru Mungu.
Sawa sawa. Na ukipewa 50,000 watu wengine wanakutunza pale, ukitunzwa si unaweza kuondoka na.
Nakimbia ya watu wananitunza kweli, mpaka mimi mwenyewe nasema da, hivi kwa nini watu wengine wanifuata hivi, mwanangu kwa nini utoboi? Unasubiri nini? Naona muda mwingine na mimi nasema bwana da, sina jinsi, Mungu ndo anapanga, ila ipo siku nitafika.
Sawa. Na leo umekuja hapa ITV, basi ndo safari yako wanakuambia ya kutoboa ndio imefika. Tumaini, hujambo?
Ndiyo. Sijambo.
Mtazamaji wa ITV Super Brand, kipindi cha Hawavumi Lakini Wamo kimetoa watu wengi sana. Miongoni mwa watu waliotolewa ni huyu dada hapa anaitwa Tumaini. Huyu dada alikuja miaka 5 au 6 iliyopita. Juhudi zake baada ya kutoka hapa mambo yamekuwa mazuri. Sasa hivi anaishi Nairobi nchini Kenya kwa kazi hii ya muziki. Kisa alipitia hapa hapa ITV kwenye kipindi cha Hawavumi Lakini Wamo. Karibu tena.
Asante sana.
Ulikuja hapa tukafanya kipindi, sasa hivi upo Nairobi. Haya, tupe safari yako ulivyotoka hapa kwenye kipindi mpaka sasa hivi uko Nairobi, ilikuwa vipi?
Nilipotoka hapa namshukuru Mungu, watu walikuwa wameniona, kuna baadhi waliniita kwenda kuimba makanisa mbalimbali, mikutano mbalimbali, mpaka kule Nairobi nikawa napigiwa simu. Kwa hiyo ikafikia wakati nikaitwa kabisa, nikakaribishwa kule. Kwa hiyo nikawa nafanya huduma kule mpaka sasa nimekaa kule miaka kama 4 hivi. Nimekaa kule miaka 4 mpaka nimefikia hatua hii. Namshukuru Mungu, nimetoa tena album nyingine yenye huu wimbo unaoitwa Atarudi Yesu.
Sawa. Ulikuwa Tanzania, sasa hivi upo Kenya.
Ndio.
Maisha ya Tanzania na Kenya kimuziki, kwako wewe unaona kuna tofauti gani?
Maisha ya Tanzania kimuziki yako vizuri tu sana. Lakini pia Kenya pia wanapenda sana wasanii wa Tanzania. Kwa hiyo wanakujali, wanakusapoti zaidi. Maana wanapenda sana mwimbaji Mtanzania. Kwa hiyo wamenijali sana kule, wamenipokea vizuri sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Kwa hiyo kama uliosema nabii akubaliki kwao. Kwa hiyo kule Nairobi unakubalika, huku watu habari hawana.
Hapana. Ni kweli nabii hayakubaliki kwao, lakini kuna baadhi wanamkubali nabii. Kwa mfano kuna baadhi ya mikutano kama changamoto fulani hapa kwetu Tanzania. Kuna baadhi ya mikutano, matamasha wanakukubali, wanakupokea vizuri. Kwa mfano pale Kawe pale kuna mikutano mingi sana inakuja pale. Na kuna mikutano nikienda kuimba pale napewa nafasi. Lakini kuna changamoto moja, ukifika pale kwenye mkutano fulani ambao sitahitaja majina, Kawe pale. Ukifika kwenye mkutano fulani unaandika jina, unafika, nimefika saa 7, saa 6 mapema kuliko wasanii wote. Akifika sasa yule anayejulikana sana, linafutwa lile jina, anawekwa yule pale, unakaa unasubiria utaimba, hauimbi. Yaani unakuwa una nini, hauimbi, hauitwi. Lakini sio wote wanaokuwa hivyo, ni wachache, ila wanaotujali sana hapa Tanzania pia ni wengi tu. Atarudi Yesu, atarudi, atarudi Bwana, atarudi, anatupenda sana, atarudi, atatuletea zawadi, atarudi. Jua Yesu si mwanadamu tu.
Haya, kwenye sauti Tumaini huwaga sina hata shaka naye kwa sababu sauti yake ni nzuri na anajua kuimba. Unaweza kuwa na sauti nzuri afu njia za kuimba zikawa zinakusumbua. Unaweza kuwa na njia za kuimba nzuri sauti ikawa haitoki, lakini huyu sauti inatoka, njia anazo. Kwa hiyo amekamilika, yuko vizuri kabisa. Nafikiri tumeuona wimbo wake na kama anavyosema msiwahukumu wao kwa video zao, lakini Tumaini amejitahidi. Umerekodia wapi video yako?
Nimerekodia studio za Holy Production.
Wapi?
Iko maeneo ya Mbezi, lakini pia na Nairobi iko, ni studio yetu wenyewe.
Mambo mazuri na studio unayo sasa hivi.
Na studio.
Kweli.
Toka nitoke hapa namshukuru Mungu, milango imefunguka.
Imefunguka.
Na mwimbaji anayenisikia apite mahali hapa, kuna baraka.
Naam. Haya, mzee mzima.
Naam.
Unaijua changamoto ya muziki?
Yanaifahamu sana.
Wanamuziki wako wengi kweli kweli, wengi mno.
Na yani najua sana hiyo kitu.
Umejipanga vipi ili uweze kupenya? Kwa sababu watu sasa hivi kila mtu ana ubunifu wake.
Yani jinsi ambavyo nimejipanga mimi, na maana kwamba natunga kazi ambazo ni nzuri sana kutokana na mwendo wa kazi ambazo zinafanyika kwa sasa.
Ndio.
Unaona? Unajua sasa hivi utungaji ndio kila kitu. Mashairi mazuri, kazi nzuri. Yani kiufupi muziki wangu wa kuelimisha jamii. Yeah.
Kitu gani kinakukwamisha sasa hivi ambacho kikiwa kimefunguka hicho wewe utakuwa moja kwa moja unapenya?
Yani kitu ambacho kinanikwamisha kwamba yani ni kitu kama promo fulani. Yani watu kunitambua sana, unaona bwana, kupata mtu wa kunishika mkono na kunipitisha njia fulani ambao naiona kama ni ina miba fulani. Unaona bwana, ya kwamba nikiruka hapa, nikifika sehemu fulani nafanya vitu vizuri zaidi.
Leo huoni kama umepata mkono wa kwanza kushikwa?
Yani hapa mimi namshukuru Mungu, najua kwamba hii ni safari ya kwanza.
Sawa sawa.
Yani nategemea kwa mbele tunapokwenda kuna vingi sana vizuri.
Nipe songi lako sasa ile ambalo umelileta, hebu imba watu wasikie. Unasema yule kaleta wimbo japo usio wake. Hebu imba tusikie sasa. Ule ule.
Usinielewe vibaya, ukajisikia vibaya, shida yangu nakupenda, nakupenda sana. Usinielewe vibaya, ukajisikia vibaya, shida yangu nakupenda, nakupenda sana. Wasikuchanganye, mpenzi ukaniona mbaya, na wasikudanganye, o mapenzi ukaona mabaya, o mabaya, o mabaya. Faraja yangu, ubavu wangu, usije niacha mpweke. Dokta wangu, tiba yangu, mami nitalia. Ya walimwengu ya wa majungu, hawapendi tucheke. Baki kwangu, ule vyangu, sipendi ukilia. Nitakupa penzi, pesa sina, ila naahidi kujituma, hata ukiwa mbele mimi nyuma. Usiniache mpweke, kama penzi mti we ni shina, wala sifulukuti kauli sina. Unataka nini mami sema, nataka udeke, tushibane mabebi we, mi mwenzako nipate raha, tusiachane mabebi we, paka watu washangae. Tushibane mabebi we, mi mwenzako nipate raha, tusiachane mabebi we, paka watu washangae. Walai mi baby sikuachi, wanasema mengi sikuachi, kama bagia we mi karimati. Nakupenda sana, tena zaidi ya sana.
Asante mtazamaji. Umemuona
Kisa J.
Kisa J.
Yeah.
Hakika anaweza. Mimi nimemkubali sana. Huo ni wimbo wa kwake. Ni ngumu sana vijana hawa wasiojulikana kuimba wimbo wake ukauelewa. Mimi nimeuelewa. Ana uwezo wa kuimba, ana uwezo wa kutunga mashairi na ana uwezo wa sauti. Tumsapoti, tumtoe hapa alipo, tumfikishe kule anapotaka kwenda. Yeye hana shida ya sauti, hana shida ya tunzi, hana shida ya kuimba. Yeye shida yake ni kuwezeshwa atoke hapa afike kule anapotaka kwenda. Sisi watu wa ITV tumemwanzishia mwendo, kwa hiyo nyinyi mnatakiwa mummalizie ule mwendo wake. Hakika ukimchukua mtagombea hela. Unaweza sana.
Sawa sawa.
Changamoto zilizopo, kupeleka nyimbo redioni. Ukipeleka nyimbo redioni, ni gharama inahitajika kubwa kabisa. Kwa hiyo kufanya promo kwa ajili ya promotion.
Redioni kunahitaji gharama. Hapo umepata gharama gani?
Hapa nakujaga bure tu, sijawahi kuchajiwa hela.
Haya.
Sasa kwa hiyo kama kuna mtu anaweza akanisupport kwa ajili tu ya gharama za tupeleke injili kupitia redio, tupeleke ujumbe kupitia redio, hicho ndo lilikuwa hitaji langu sana.
Unajua kwenye simekuambia uko Chibonge kwenye Bongo Flavor. Sasa kwenye gospel unajua kuna ubunifu gani mimi naupenda. Kama ungeweza kuniimbia hapa yani da ningekutuza hela. Kiatu.
Mungu alinena naye Musa, hicho kiatu kivue. Mungu alinena naye Musa, hicho kiatu kivue. Kiatu cha nyumba ndogo, kiatu cha uzinzi, kiatu cha umbea, kiatu cha masengenyo, hicho kiatu kivue, kiatu. Mungu ananena nawe iye, hicho kiatu kivue. Mungu ananena nawe leo, hicho kiatu kivue.
Nani huyu?
Anaitwa Anastasia.
Sande Temba.
Anastasia.
Anastasia. Yani mimi wimbo huo yani raha sana. Mimi nataka ubunifu. Maana mtu akisikia anasema ah, hichi kiatu nini? Anakuja anasikiliza, ngoja nisikize hichi kiatu cha mpira, kiatu cha kutembelea, kanda mbili, ndio ubunifu.
Ubunifu.
Unatengeneza kitu mtu anasikiliza afu anapata kitu kule. Nyimbo zako ziko kwenye YouTube.
Zipo YouTube.
Unapata mtu kwenye YouTube vitu vyako anavipataje?
Mtu akitaka kuona nyimbo zangu YouTube,
Nairobi tena usio na YouTube.
unaandika Tumaini Raisi Mtarajiwa. Ukiandika tu hivyo zinashuka nyimbo zangu zote pale, mpya mpaka za zamani. Tumaini Raisi Mtarajiwa.
Na namba yako ya simu na kwenye Facebook nini unapatikana vipi?
Kupitia na
Huko kwingine unapatikana wewe au?
Facebook unaandika Tumaini Mufumu, Instagram Tumaini Mufumu, Twitter Tumaini Mufumu.
Kote huko. Sikuwezi. Nyimbo zako zipo kwenye mtandao? Unapataje?
YouTube unaandika Kisa J. Yaani Kisa J tu.
Ukiandika Kisa J. J kwa maana gani?
Yaani
J herufi moja au J unaandika J E?
J yani yenye herufi moja tu. Basi.
Sawa sawa.
Yeah.
Na unazipata na kwenye mitandao unapatikana vipi?
Mtandaoni napatikana FB kwa jina la Kisa J Rais.
Na wewe rais na wewe?
Yeah.
Sande, leo nina kazi hapa. Ila urais wenu mpaka Magufuli amalize, tumekubaliana.
Ya, mi urais wangu yani ina maana naishia Kigamboni. Yaani ni rais wa masharobaro Kigamboni.
Rais wa Sande Temba wewe.
Ya, basi yani.
Sawa. Haya.
Yani sehemu moja tu ambao sijui kama kuna rais pale, ni mimi peke yangu.
Kigamboni. Sawa sawa.
Nipo mimi peke yangu.
Haya. Na namba yako ya simu?
Namba yangu ya simu ni 0785 32 18 49 mwisho.
Sawa. Leo kulala wewe usingizi wakati unawaza kuja kwenye Hawavumi Lakini Wamo.
Baba, sijalala.
Kitu ambacho ulikuwa unakiwaza unataka kuja kukisema ambacho mimi sijakuuliza. Kuna sehemu inaitwa Funguka na ITV, Funguka na Hawavumi Lakini Wamo.
Ndio.
Kitu ambacho ulikuwa unasema nikienda pale lazima nikiongee.
Ndio.
Haya, malizia na kuachia unaongea. Tukimaliza usiniambie kuna kitu sikuongea. Chochote unachotaka sasa hivi ongea. Hata ukitaka mke ongea hapa. Haya, twende sasa.
Sawa sawa. Mi kitu ambacho nakitaka kiukweli kimziki, yani mziki kiufupi naweza nikasema naweza. No, kwa sababu watu wengi wanaonisikiliza ni wengi sana. Wanaweza wanaonipa ushauri, bwana nenda sehemu fulani, nenda sehemu fulani, japo kwa uwezo sina. Mwanadada hapa kuna kitu kakisema bwana, promo za redioni ndizo zinakuwaga ngumu sana. Naona kama ngoma yangu yani ningependa sana ingeweza kupenya hata redioni, kwa kila redio yote ile, na angalau nizisikie kama kazi zangu kweli wananchi wanazipokea, ya kwamba kesho kesho kutwa wataweza kunijali kwa yote yale ambayo nahitaji mimi. Awe bosi yoyote yule, mtu mwenye uwezo wa kuweza kunishika mkono mimi, anivushe, anifikishe mahali pale ambapo nahitaji na pale ambapo Mungu yeye mwenyewe kapanga nifike, nitashukuru sana. Yaani nipo tayari kwenda popote pale, sijali Tanzania, nchi gani, wapi wapi, kote mimi naenda. Nipo tayari kwa sababu kimziki nimejitolea kufanya mziki, na mziki nachukulia kama kazi, kazi ya kunipa maisha ya kuishi, naona, na kuweza kushukuru mtu ambaye ameweza kunipa njia ya kufika hapa na kuweza kufanya kitu kama hiki.
Sawa sawa.
Nashukuru sana. Sina cha kumpa kwa sababu uwezo sina.
Acha kumpa kipo.
Lakini napenda sana nimpe shukrani sana na dua, yani aishi milele yani, na roho alionayo yani awe nayo mpaka basi yani.
Dua. Muombee dua. Sawa sawa.
Yeah.
Haya. Na wewe funguka sasa.
Haya. Mimi ni ile tu promo za redioni. Kuna waimbaji wengi sana wanaimba vizuri kama mimi.
Wanaimba vizuri kabisa lakini hawajatoka, hawajajulikana kutokana tu na promo za redioni, gharama. Lakini kama mimi hapa nina albamu hata 3 sasa hivi nzuri. Hata nyimbo zangu hivyo mnavyoziona ni nzuri sana. Nashindwa tu kuendelea zaidi, nafikia sehemu fulani nashindwa kutokana na promo redioni. Lakini pia wasambazaji, msambazaji yote anayenisikia kupitia namba yangu ya simu unaruhusiwa kuniomba albamu yangu nikupe usambaze kokote uliko.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza mtazamaji. Sehemu ya pili wanakuja tena wanamuziki wengine ambao tutafanya nao mahojiano. Na mtazamaji wa ITV, kama nilivyosema sehemu ya kwanza imeondoka, inakuja sehemu ya pili. Hapa ni ITV Super Brand Afrika Mashariki, miaka 100 hapa. Hapa Super Brand ni miaka 100. Hii ni habari ya dunia, hakuna mbichi hapa, zote mbivu. Karibuni.
Asante.
Unaitwa nani mama yangu?
Naitwa ESTER MTONDWA, kutokea Kagera.
Naam. Umetokea Kagera. Wewe ndio umekuja huko bila ahadi, umekuja tu kutoka Kagera mpaka Dar es Salaam kufuata kipindi. Kuja umekuta watu hawapo wote duniani. Ilikuwaje? Naona ulistuka ulipokuta watu hakuna na wewe umekuja. Ilikuwaje umetoka huko hata kutuarifu ndugu yangu?
Sikushtuka, ila niliona kwamba ni jambo la kawaida. Ikabidi niwe mpole, niwe mvumilivu mpaka nikaweza kufanikiwa kuwapata.
Sawa. Na wewe umetoka
Nimetoka mkoa wa Mwanza.
Mwanza. Na wewe umekuja tu hivyo hivyo hata kutuarifu kama jamani mimi nakuja huko.
Si unajua lazima uende mahala. Ukishafika ndio unagonga hodi sasa ili ufunguliwe uingie.
Mtazamaji wa ITV Super Brand, huyu dada ametoka Kagera, huyu dada ametoka Mwanza. Hawa wamekuja hawakuwa na ahadi na mtu, wao wanajua ITV ilipo, wamekuja wamevamia tu ITV. Jamani sisi tunatoka Mwanza, huyu mimi natoka Bukoba, tumekuja hapa tunataka kufanya kipindi cha Hawavumi. Sasa mkitufanyia tufanyieni, kama hamtaki basi sisi tugeuze turudi zetu mikoani tulipotoka. Hilo ni somo ambalo wamelitoa wakina dada. Kuna watu wengine wapo Dar es Salaam, unamwandikia unamwambia njoo saa 4, basi anakuja saa 5, anakuja saa 7, lakini hawa fikiria wametoka mkoani, wamekuja wametafuta nauli zao. Mimi nashukuru sana kwa kupambana na mmetuamini, ndio maana mmekuja. Umetuletea wimbo gani?
Nimeleta wimbo wa Tanzania,
Tanzania. Sawa, unafanya muziki gani?
mziki wa Injili.
Muziki wa Injili. Dada, unaitwa nani?
Be. Mimi majina yangu naitwa LUCY HARUNI, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mwinjilisti.
Naam. Naam. Naam.
Ndiyo.
Umetokea?
Nimetokea mkoa wa Mwanza.
Umetuletea wimbo gani hapa?
Nimeleta wimbo unaosema Tembea na Yesu.
Tembea na Yesu. Sawa. Safari yako ya muziki toka ulipoanza, ulianza mwaka gani ukaingia katika muziki?
Safari yangu ya mziki kwa kweli nimeanza mbali.
Ndio.
Nimeanza nikiwa darasa la 4, nikiwa natumika katika kwaya ya kule Musoma Serengeti. Nimetoka pale 2005 nikahamia Mwanza, nikaingia tena kutumika na kwaya za hapo Mwanza pale kanisa la Igoma pale. Lakini mwaka 2011 Mungu akaniita kusimama peke yangu kuimba binafsi, yani kutoka kwenye kwaya. Kwa nilivyotoka kwenye kwaya ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2011. Kwa hiyo nikawa nimesimama kivyangu, ambavyo ninavyojua kwamba kila mtu atasimama kwa zamu yake. Kwa hiyo nimetembea nikiwa na zamu yangu ambayo ni mimi binafsi, lakini katika kutembea kulikuwa na magumu mengi sana, na mpaka hapa nilipo ni kwa neema tu. Na ninamshukuru Mungu kuweza kufika kwenye kipindi hiki. Kweli ni mambo ya uvumilivu yamesababisha niko hapa nilipo.
Umeingia kwenye muziki huu wa gospel, lengo lako nini? Kupiga hela au kutangaza injili?
Lengo langu ni kutangaza Injili, ndio maana nilipoona kwamba nina kitu cha uinjilisti ndani yangu, nikaingia pia kuinjilisha. Kwa hiyo ninaweza nikapata mwaliko, ninaenda ninafanya huduma ya uinjilisti, lakini na uimbaji ndani yake.
Tupe sasa sauti tukusikie.
Mimi nimeamua katika maisha yangu nitatembea na Yesu, nitafika salama. Kukiwa na utelezi atanishika Bwana, sitaanguka njiani, nitafika salama. Namkumbuka Musa mtumishi wa Mungu, alitembea na Yesu akafika salama. Namkumbuka Eliya, alitembea na Yesu katika maisha yake akafika salama. Nikiwa masomoni na nikiwa kazini na nikiwa safarini, nitatembea naye kwenye biashara yangu, kwenye familia yangu, na popote niendapo nitakuwa salama, nitakuwa salama. Tembea, tembea Yesu, tembea.
Naam, dada kweli ametoka Mwanza, anajua nini anachokifanya. Maanake uwezo ukatoka Mwanza, umetumia nauli yako, umetumia gharama yako, afu unakuja hapa mjini, unakuja unapata kipindi unazubaa zubaa. Kitu gani ambacho unafikiri kimekukwamisha mpaka sasa hivi watu hawajakujua nchi nzima kama wanavyojulikana wengine? Kitu gani kimekukwamisha? Kikitoka hicho basi na wewe utakuwa mwanamuziki mkubwa kabisa, kwa sababu uwezo unao.
Amen. Kitu ambacho kimenikwamisha ni support. Support. Na nimeweza kufika hapa nilipo kwa kutumia sponsor kubwa ya watu. Ninawashukuru sana Watanzania na watu wengine mbalimbali ambao wamefanya, lakini nikaona haitoshi. Leo ninayo DVD ya Tembea na Yesu na haijafahamika kihivyo ambavyo natamani ifahamike. Maana nimebebwa, nimekuwa na mzigo mkubwa ili kazi yangu iende mbali. Ndio maana nimekimbia huko ITV, angalau hichi kipindi kinisababishe kuwa kuvuka hatua nyingine kwenda sehemu nyingine au ng'ambo ya pili. Na kinachofanya ninapungukiwa kuvuka ni fedha.
Sawa sawa.
Fedha ni jawabu la mambo yote.
Dada, unaitwa nani?
Amen. Naitwa Esther Mtondwa, nimetokea Kagera.
Naam. Sawa, umetuletea wimbo gani?
Nimeleta wimbo wa Tanzania.
Tanzania. Sawa. Safari yako ya muziki, njia ulizopitia mpaka kutuletea huu wimbo wa Tanzania, umepitia njia zipi na ulianzia wapi?
Nimeanza kuimba tangu mwaka 2010 nikiwa natumika katika kanisa la moja la EAGT Nyamkazi, nikiwa naimba kwaya moja inaitwa Shangwe Kwaya. Lakini nilipofika mwaka 2015 nikasikia wito wa kuweza kufanya kazi ya kwangu peke yangu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimepita katika changamoto nyingi, lakini namshukuru Mungu mpaka nimeweza kufika hapa.
Sawa. Umetengeneza wimbo, unasema unafanya gospel, na wimbo wa Tanzania unakuwa vipi?
Ni wimbo wa kumshukuru Mungu kwa ajili ya kunifanya mimi kuzaliwa katika nchi ya Tanzania. Nimemshukuru Mungu katika uumbaji wake, ameniumba mimi nikiwa Tanzania.
Unafikiri kuna kitu gani ambacho unamshukuru kwa kukuleta Tanzania? Kwa nini si ungesema Mungu Bwana, mimi ungeniumba nizaliwe Marekani au Uingereza? Unajivunia nini Tanzania mpaka unamshukuru Mungu? Maana ukishukuru maana yake umefurahi.
Najivunia nchi yangu. Kwanza nchi yangu ina amani. Tuna vitu vingi, kuna vivutio vya asili katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nimependa kumshukuru Mungu. Pia tuna viongozi wetu ambao wanatuongoza katika taifa letu ni wazuri. Kwanza hatujui vita. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya taifa. Namshukuru Mungu mimi binafsi kwamba nimezaliwa Tanzania, nchi yenye amani.
Kuna wale watu wengine wanasema afadhali azaliwe paka Ulaya kuliko kuzaliwa mtu Tanzania. Unawaambia nini?
Hapana, kwa kweli mimi najivunia kuzaliwa Tanzania. Kwanza hatujui vita, kuna Rwanda, kuna Burundi, hao watu wamekuwa katika vita. Kenya, kuna kipindi fulani nilikuwa naona Kenya wana vita, lakini sisi wa Tanzania tuna uhuru wa kuabudu, tunamshukuru Mungu, tunamtukuza kila itwapo leo, tuna amani.
Sawa sawa. Changamoto gani unazokutana nazo njiani katika kufanya muziki wako huu ambazo unaona hizo ndo zinakufanya wewe unase kwenye tope zito kabisa, lakini zikiondolewa hizo utakuwa mwanamuziki mkubwa kama kina Rosie hao, kina Christina, kina Bahati?
Kwa kweli mtangazaji, changamoto ni nyingi.
Nakutana na magumu, lakini kikubwa zaidi ni kwamba changamoto kubwa zaidi ni pesa. Unapokuwa na pesa, pesa ndio inaweza kufanya uweze kutengeneza mziki, uweze kurekodi kwa wakati, lakini unajikuta kwa sababu sina mtu anayenisapoti, ndio maana kazi yangu inaenda, lakini haiwezi kufika mbali kama ninavyofikiria.
Kwa hiyo pesa tu inafanya vitu vikae sawa. Hata kama sauti huna ya kuimba, ukiletewa lundo la pesa utafika.
Hapana, kwa sababu mimi Mungu amenijalia kuwa na kipaji cha kutunga pia na kuimba.
Hebu tupe kipande kwanza tukusikie.
Asante Yesu, asante Baba, asante, asante kwa uweza wako, asante kunifanya mimi nizaliwe Tanzania. Umelibariki taifa letu, umetupa uhuru wa kuabudu wa Tanzania, viongozi wazuri umetupa Tanzania.
Mmekuja Dar es Salaam, mmekuja kupambana kweli kweli. Mimi nataka sauti tena, watu wajue, maana mmetoka mbali, lazima wasikize sauti zenu.
Sawa.
Imba tena kipande kingine watu waone, wimbo mwingine watu waone uwezo wako.
Kabla sijaimba, namshukuru Mungu ambaye ameniweka hivi nilivyo. Kazi yangu yote nimemshirikisha dadangu Neema Mwaipopo. Kwa hiyo amekuwa baraka katika maisha yangu, na namshukuru Mungu ambaye ameniunganisha mpaka dakika hii, na nimeona mkono wa Bwana kwa kupitia yeye. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa nafasi hiyo.
Sawa sawa.
Wacha niimbe wimbo unasema Mwana Mwenye Hekima.
Sawa. Kabla hujaimba, umeshirikiana naye katika album umesema.
Yes.
Kwa nyimbo tofauti tofauti, ya kwake, ya kwako, ya kwake, ya kwako, au kuna na nyimbo mmeimba pamoja?
Tumeimba pamoja.
Kila wimbo mna wimbo mmoja.
Tunashirikiana.
Sawa. Hiyo sasa mmeshirikiana.
Na
Mimi nifikirie wimbo wa kwake, wa kwako, hapo sawa.
tumefanya korabo na bado kuna korabo nyingine iko jikoni.
Sawa sawa. Na hizo ni hazitokeagi sana kwenye Injili. Wewe umewezaje?
Inakuwa ngumu kwa kweli underground kunyanyuliwa na star. Ni neema tu.
Sawa sawa. Lete maneno.
Nitaimba Mwana Mwenye Hekima. Mwana mwenye hekima humfurahisha baba yake, bali mwana mpumbavu mzigo kwa mama yake. Mama analalamika, mwana, mbona umebadilika sana? Mama analalamika, mwana, mbona umebadilika mwana? Shule umekataa mwana wewe, wachumba umekataa mwana wewe, kazi zimekushinda mwana wewe, shule umekataa mwana wewe, kazi umekataa mwana wewe, wachumba umekataa mwana wewe, badilika. Kumcha Mungu ndiyo chanzo mwana, kumcha Mungu ndiyo chanzo mwana.
Haya, asante sana dada, uwezo wako mkubwa sana. Na mimi nazungumza kitu kimoja kwamba dada ameongea somo moja zito sana kwamba amesaidiwa na mwanamuziki mkubwa ambaye amefanya naye collab. Wasanii wengine mnatakiwa muwasaidie hawa. Kama kweli wewe unasema kweli unakuja kumwimbia Bwana, kwa hiyo muogope mwenzako. Kama atakuwa mkubwa kuliko wewe, si ndio inakuwa raha bwana, lengo si ndio linakuwa limetimia. Lakini ukiogopa watu ni kwamba wewe umekuja kupiga hela tu, hujakuja kumwimbia Bwana wala nini. Unajua huyu nikimleta hapa ataharibu soko langu, atalichukua soko langu.
Kweli.
Kwa hiyo lengo linakuwa liko tofauti kabisa. Kuna sehemu inaitwa funguka. Ongea kile kitu unachotaka kukiongea mpaka umalize hamu yako. Haya, ongea, unawaambia nini Watanzania, unataka nini wakusaidie, umekuja Dar es Salaam hawavumi lakini wamo, unataka kitu gani? Yaani ukiondoka hapa unaenda kulala na usingizi kwamba umeongea vitu vyako vyote. Karibu.
Asante. Nashukuru kaka Kakaangu mtangazaji, mimi nimekuja kwenye kipindi cha Hawavumi Wamo si kwa bahati mbaya. Ninaamini na ninajua hichi kipindi kinawatoa watu wengi, yani kinawasaidia watu wengi. Na hapa nilipo najua naongea na Watanzania na nje ya Tanzania pia. Ninachoomba kwenu, natamani sana kwenda kusoma uinjilisti. Sawa, si kwamba kabla sijaenda shule haifanyiki kazi, inafanyika kazi, lakini natamani nikachukua ile elimu angalau inipe ufumbuzi wa kitu fulani. Unajua, unapokwenda shule kuna badiliko fulani unaweza ukalipata kule shuleni au ukawa nalo. Kwa mimi kwenu wa Tanzania, kama mtumishi wa Mungu Lucy Haruni, mwimbaji na mwinjilisti, natamani sana nipate mfadhili anipeleke shule. Na katika kwenda kusoma nahitaji kusoma miaka miwili uinjilisti. Mwaka wa kwanza ni 900,000 na mwaka wa pili ni 900,000. Kwa hiyo ninajua ya kwamba Mungu ana watu. Safari yangu ya kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam haitakuwa bure. Naamini kuna nafasi ambayo mtu mmoja ataipata ili kuchukua hiyo baraka. Unapompeleka mwanafunzi wa uinjilisti shule, atakaporudi na kuifanya kazi ya Mungu, yale matunda yatakayokuwa yanazaliwa kule ndani ya ile kazi, kumbuka na sadaka yako itafanya kazi pale, kwa sababu wewe umekuwa sababisho. Lakini kitu kingine cha pili ambacho nakiomba, nilitamani kuomba vitu viwili kwa Watanzania. Ninatamani sana kupata mziki wa Injili, ambapo nimekuwa ni kikwazo kikubwa sana kwangu. Tunapokwenda kupeleka Injili mahala kama kuhubiri, tunakutana na mziki mdogo sana, au tunakutana na mziki, tunakutana na vyombo vinakuwa maiki hazijitoshelezi. Kwa hiyo natamani nipate mziki ili kazi ya Mungu iende. Mzigo nilionao moyoni, nimeacha watoto wangu, familia yangu, ninatamani nilivyoacha nilitamani kuja hapa na nimepata nafasi na neema ya kufika, na ninatamani wewe Mtanzania unayenisikiliza na mbali na Mtanzania, mtu yoyote unayenisikiliza, mpendwa mtumishi wa Mungu, hebu guswa kufanya hili jambo. Ukinipa support ya kupata hata speaker, microphone, sitalala nyumbani. Nitaifanya kazi ya Mungu wakati wote unaofaa na usiofaa. Yako maeneo, mtumishi wa Mungu, mtangazaji, watu hawajafika kule, kazi inatakiwa iende, lakini tunaendaje bila kupelekwa au bila chombo? Hiyo imekuwa kigezo na mtihani katika maisha yangu ya huduma. Kwa hiyo natamani Mungu anisaidie kwa nafasi hiyo, naamini kabisa utanisaidia na utanisapoti, na ndio safari yangu ndefu iliyonitoa Mwanza mpaka kunifikisha hapa.
Sawa sawa. Haya, mmemsikia dada amejieleza vizuri, ana uwezo wa kuimba, ana uwezo wa kutunga, ana uwezo wa sauti na ana uwezo wa kujieleza. Kazi kwako. Tunatoa vitu vingi sehemu nyingi, lakini hizi sehemu zinazohusu mambo ya dini zinakuwa nzito kweli kweli. Dada, na wewe umemsikia mwenzako, haya, na wewe kuna kitu kimekuleta, unasemaje?
Asante ndugu mtangazaji. Watanzania wenzangu, niko mbele yenu, nimekuja katika televisheni hii katika kipindi cha Wavumi Lakini Wapo. Ninahitaji support yenu. Nimetokea Kagera, uimbaji wa mikoani unakuwa na shida, unakutana na changamoto nyingi kwa sababu kule kupata wanamuziki inakuwa ni kazi. Lakini pia natamani kufanya kitu kilicho kikubwa zaidi ili watu waweze kuelewa na waweze kusikia kile ambacho Mungu amekiweka ndani mwangu. Natamani sana kuwa na vyombo. Nikiwa na vyombo vya muziki, nikawa na kinanda, keyboard pamoja na drums. Lakini pia malengo yangu natamani kuwa na studio ili niweze kuwasaidia waimbaji wengine ambao wako chini. Maana waimbaji unapokuwa unaanza muziki unakutana na changamoto nyingi. Lakini vitu hivi vinapokuwa vimepatikana, nafikiri vitakuwa ni chanzo cha kuweza kuwasaidia watu wengine. Sijaishia hapo, ni mwalimu pia wa kufundisha nyimbo. Nimekuwa nikifundisha watoto katika baadhi ya makanisa, lakini nakutana na changamoto kwa sababu nakuwa sina uwezo wa kutengeneza mziki kwa wakati na kuwafikishia wale watu. Lakini nitakapokuwa nimepata hivi vitu, Mungu atanisaidia, nitatunga kwa urahisi, nitatengeneza mziki kwa urahisi na nitawafikishia wale watu ambao wamelengwa.
Kwa hiyo ninaomba mnisaidie, mnisapoti ili niweze kuifanya kazi ya Bwana.
Sawa sawa. Haya, umemsikia tena na dada naye ni fundi, ameongea vizuri, amejieleza. Nafikiri we mtazamaji ndio unatakiwa ujue nini utawasaidia hawa watu. Hamna mtu ambaye anasaidia afu asisaidiwe na Mungu. Hakuna. Mungu ukitoa kitu lazima akurudishie. Tunasaidia vitu vingi vya kawaida tu, lakini hivi tusivikwepe. Hapa sisi watu wa ITV tumeshaanzisha mwendo. Uongozi adilifu timilifu wa ITV umetengeneza kipindi cha Hawavumi Lakini Wamo. Kila mtu anakuja kujimwaga hapa. Mimi naitwa Rajab Zomboko. Kufikia hapo nasema ndio tunafikia mwisho kipindi chetu cha Hawavumi Lakini Wamo. Tukijaliwa tutaonana tena siku nyingine. Usisahau hapa ndio ITV, hii ndio habari ya dunia. Mimi nawashukuru sana sana kwa kuja.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.